Yes, tunamshukuru Bwana kwa sababu tena ya wema wake, baraka zake ambazo amezidi kutubariki nazo na amezidi kuwa mwema katika maisha yetu. Mwezi huu tumekuwa tukinena juu ya kumwabudu Mungu na tulianzia na kuuliza kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Hapo ndiye tulianza. I think ilikuwa ni tarehe 4, na mhubiri tulikuwa naye ambaye anaitwa Kamau Thairo akatuambia kuabudu ni kupatana ama kushikana na Mungu, kushikana, kupatana na Mungu. Na akaelezea akasema binadamu ako na sehemu tatu, ako na roho, ako na mwili na ako na fikra. Na akasema sehemu ya roho ndiye inaweza tu kushikana na Mungu. Na diposa wakati Mungu aliumba binadamu pale mwanzo, aliumba binadamu kwa mchanga na akamweka roho yake, na hiyo roho ndiye inaweza kuambatana ama kushikana na Mungu. Mwili hauwezi ama fikira haziwezi. Na tunaendelea pia kusema kuabudu ni kumweka Mungu akiwa juu zaidi ya mambo yote. Na tunajua ya kwamba Mungu ako juu ya mambo yote katika maisha yetu.